Utakatifu ni nini?
What is holiness?
Utakatifu ni kupenda kila anachopenda Mungu
Holiness is to love everything God loves and to hate everything God hates.
na kuchukia kila anachochukia Mungu. Ukiona kuna vitu Mungu anachukia na wewe unavipenda,
If you see there are things God hates and you love them, no, there's a problem somewhere.
kuna mahali umekwama. Je, wanipenda kuliko hawa?
Do you love me more than this?
Kama umejifunza Mungu anachukia kiburi,
If you learn God hates pride, you have to hate pride.
na wewe kichukie. Hata kama unajua kiko ndani yako, kichukie, kikatae.
Even if you know it's inside of you, hate it. Resist it.
Hapana, siwezi kutembea na kiburi.
Say no. I cannot walk with pride.
Mungu anachukia uasherati, anachukia uzinzi, na wewe uchukie, usiuendekeze.
God hates fornication. Hates adultery. And you hate. Don't entertain it.
Ngoja nikupe siri hapa.
Let me give a secret here.
Kuna tafsiri nyingi za dhambi.
There are many interpretations of sin.
Kuna dhambi kama kifungo.
There is a sin as a bond.
Imefika mahali mtu amefungwa na dhambi ya namna hiyo.
It came a point someone is tied, bound by the sin of that kind.
Huyo ni mpaka akutane deliverance, kifunguliwa kifungo cha uovu.
For that person, he must be delivered from the bond wickedness.
Lakini kuna dhambi kama mzaha.
There is a sin as carelessness.
Mzaha.
Carelessness.
Mzaha kabisa. Kuna watu mpo kwenye dhambi sio kwa sababu hizo dhambi zina nguvu kweli,
Carelessness. Some people are in sin not because sin is powerful, but because you are careless.
lakini kwa sababu mna mzaha na dhambi. Unafanya kama Samsoni.
You are do like Samson.
Ukinifunga matita matita.
If you not, you tie my hair and not.
Wewe unaona kabisa mahusiano haya yananipelekea kuwazini haya.
You see, this relationship is taking me to, but you are playing around.
Lakini unafanya fanya mzaha. Hamna shida, si tuko sawa tu.
You are playing around. I'm okay.
Hamna shida, tuko sawa tu.
No problem, we are around.
Sikiliza, kitakacho kuangusha si tu kama kifungo.
What will take you down is not as a bond.
Kuna watu mnajua kuna vitu mnaweza kuviacha
Some of you know there are things you can stop them.
kabisa kabisa kabisa.
You know for sure you can stop.
Lakini kwa nini hauviachi?
But why don't you stop?
Ni kwa sababu una mzaha.
Because you are careless.
Biblia inasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu wa namna hii?
The Bible says, how can we be saved if we despise such a great salvation?
Unaweza kujikuta ni mzinzi kwa mzaa mzaa,
Development. You find yourself fornicating just like that.
muongo kwa mzaa mzaa.
You are a liar just like that.
Ni kwa sababu hujaamua kuwa serious.
Because you are not serious.
Lakini ukiwa serious, hiyo tabia itakoma.
But when you are serious, that thing will stop.
Hautakaa uisikie tena, maana umeinyamazisha toka ndani ya moyo wako.
You won't hear it again. Because you silence it right from your heart.
Na ndio maana kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza,
This was the book of Psalm chapter 1 verse 1.
Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Blessed is he who walks not in the counsel of the ungodly, nor
wala kusimama barazani pa watu wenye mzaha,
stand in the path of the scornful.
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo.
But the law of the Lord is the one that pleases him.
Nilimwambia Mungu, hata wote waondoke, lakini kama sitakuhubiria utakatifu, ni heri nife nizikwe kaburini.
He told God, let all go. But if I can preach holiness, I better die and be buried in a coffin.